Nini? Safari ya matumaini. Siku ya leo ujumbe wetu unatoka kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 17. Biblia inasema ya kwamba tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Haleluya! Ujumbe wa leo na Jumapili ambao ni ya kipekee ni ya kwamba usinitaabishe. Paulo alinena maneno haya kwa sababu mwilini mwake alikuwa amebeba alama nyingi kwa ajili ya hii Injili. Akaambia msinitaabishe, kwa maana nimebeba chapa zake Yesu. Haleluya! Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, popote ulipo unaponisikiza, ni kwamba katika majira haya ninanena usitaabishwe. Yawezekana kuna kitu kinakusumbua, yawezekana kuna hali inakusumbua, yawezekana kuna roho au spirit ya intimidation, na nena ya kwamba isikutaabishe, una chapa yake Yesu. Mpendwa msikilizaji, neno hili nimetumwa nikuambie, huyu Paulo aliposema mtu yoyote tangu sasa asinitaabishe, kuna vitu nanenea ndani ya anga yako tangia sasa, tangia Jumapili ya leo, wasikutaabisha katika jina la Yesu. Paulo alinena maneno haya akasema ya kwamba tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa zake Yesu Kristo. Pokea chapa za Yesu Kristo. Ile mzigo umefanya kwa ajili ya Injili, ile jambo umejitoa kwa ajili ya mwili wa Kristo, ile jambo umejitoa ndani ya maisha yako, nimekuja kusema wasikutaabishe. Mpendwa msikilizaji, ninakunenea popote ulipo. Yawezekana unataabishwa na magonjwa, yawezekana unataabishwa na matatizo, yawezekana unataabishwa na madeni, yawezekana unataabishwa na wachawi, yawezekana unataabishwa na matatizo mbalimbali. Nimekuja katika jina la Yesu nikusema isikutaabishe tena, ziondoke ndani ya maisha yako, ziachilie maisha yako, ziachilie destiny yako, na kuanzia siku ya leo wasikutaabishe katika jina la Yesu. Ninaachilia neema ya kipekee, ninaachilia nguvu za kipekee kuanzia siku ya leo wasikutaabishe katika jina la Yesu. Paulo alikuwa na ujasiri wa kiroho kusema, ukimwangalia mwilini mwake alipitia mengi, alihubiri Injili, akafanya mengi kwa ajili ya Kristo. Sasa hakuwa anataka. Alipofika Galatia akawaambia, tangia sasa msinitaabishe, kwa maana mwilini mwangu nimebeba chapa ya Yesu. Sijui ni nani nanena na yeye. Wewe umelala ndani ya kitanda, hiyo magonjwa isikutaabishe tena. Wewe ambaye unaona kama unawekwa prisoner, hizo roho isikutaabishe tena. Wewe unakosa kulala usingizi usiku, hiyo roho isikutaabishe tena. Wewe unakosa amani, unashindwa kutenda namna gani, isikutaabishe tena, na kwa maana una chapa zake Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji, ninaamini neema ya Yesu iko juu yako na hautataabishwa tena, hautahangaishwa tena, hautataabishwa kuanzia siku ya leo. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Wacha kuwe katika wiki hii ambayo iko inakuja, wacha Mungu wa mbinguni atende mema juu ya maisha yako. Nina neno usitaabishwe, na Mungu wa mbinguni akutende mema. Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema. Amena. Wacha tuombe popote ulipo, maombi alafu tutaendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa maana unaweza. Wewe ndio ulikuwa na Paulo akaambia watu, kila mtu asinitaabishe kwa maana na chapa yako Yesu Kristo. Ninanena baraka ndani ya huyu mtu. Inawezekana naumwa na kichwa, inawezekana naumwa na mgongo, inawezekana naumwa na miguu, inawezekana naumwa na mikono, inawezekana naumwa na popote pale ni mwili. Hiyo magonjwa nainenea isimtaabishe tena ndani ya mwili wake. Inawezekana nataabishwa na maadui, asitaabishwe na maadui tena katika jina la Yesu. Ninaachilia neema, ninaachilia kibali. Inawezekana nataabishwa na mahangaiko na mambo mbalimbali. Natangaza utukufu wako, natangaza ukuu wako, nikijua kuanzia siku ya leo hata taabishwa tena, in the mighty name of Jesus. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Mtakatifu. Mpenzi msikilizaji, umebarikiwa na umefunguliwa. Sema amen, amen. Mungu wa mbinguni akubariki na kutenda mema. Nambari yangu ni 0720 386 859. Nikisema ya kwamba mtu asikutaabishe, na Mungu wa mbinguni akubariki na akutende mema. Bye bye. Shalom.
Pale Kalvari alipokuwa.